Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikie hapo ulipo kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Na kama kawaida kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapata kile ambacho ni bora zaidi kwenye uwanda wa michezo na burudani. Na ripoti iliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea kushikilia msimamo pale kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Wapo kileleni hawa. Sasa ripoti iliyonayo ni kuhusiana na wachezaji ambao wanaelekea kuondoka ndani ya Young Africans au mkataba wao unaelekea mwishoni mwa msimu, na manake kama wasipomalizana na Young Africans manake wanaweza wakaenda sehemu nyingine, lakini kama Young Africans wenyewe wataamua kumaliza mapema basi wataendelea kusalia ndani ya Young Africans. Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua na ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote kwa uharaka zaidi saa 24 siku 7 za wiki. Ni Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa wachezaji wa Young Africans ambao kwa ripoti ambazo nimezipata kwa karibu kabisa kwa kupitia vyanzo vyangu, wachezaji ambao wanaelekea kuondoka ndani ya Young Africans kama Young nao orodha yao hapa. Wa kwanza kabisa ni Bakari Mwamnyeto ambaye Young Africans inaelezwa kwamba wapo kwenye mazungumzo naye, lakini pia inaelezwa kwamba Simba nao wapo wanamendea mendea saizi. Huyu ni beki na pia ni nahodha wa Young Africans kwa hivi sasa. Lakini pia yupo Shomari Kibwana, yupo Dennis Kane pamoja na Faridi Musa, bila kumsahau mwamba kutoka Afrika Kusini Skudu Makudubela. Huyu naye mkataba wake kwa hivi sasa unaelekea mwishoni na Young Africans tayari kwa Skudu imeelezwa kwamba ameanza mazungumzo naye kwa ajili ya kumwongeza mkataba, japokuwa ukienda kwa baadhi ya mashabiki na wao pia ndio hivyo wanasema Skudu aondoke bana, lakini mwisho wa siku ni kwamba mazungumzo yameshaanza. Lakini vile vile kwa Kibwana Shomari naye pia mazungumzo yameanza kwa ajili ya kumwongeza mkataba ili aendelee kusalia ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa na wao pia wanataka msimu unaokuja pia uendelee kuwa bora kama ilivyokuwa msimu huu, kwa sababu kama wachezaji wazuri wataondoka, maana yake ni kwamba inabidi tena waanze kutafuta mchakato mwingine wa kuwapata wachezaji ambao wanaweza kuja kuchukua nafasi yao ndani ya Young Africans. Lakini mpaka hivi sasa ripoti zilizotufikia ni kwamba Young Africans wanaendelea na mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao nimekutajia hapo ili tu kuhakikisha kwamba wanakuwa wanasalia ndani ya Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans kwa hivi sasa wapo wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu kuona namna gani ambavyo usajili wao unafanyika msimu unaokuja na wachezaji gani ambao wanabakia pia msimu unaokuja na wale ambao wanaondoka ndani ya Young Africans. Na kumbuka kwamba kwa hivi sasa Yanga barani Afrika ipo sokoni na inauzika vizuri, kwa hiyo wachezaji wengi wanakuwa wanafuatiliwa. Kwa hiyo kama ukiumba tu kidogo, maana yake ni kwamba unaweza ukakuta mchezaji umemkosa. Na kwa mchezaji kwenye mpira wa miguu ni bidhaa kwa hivyo sasa, kwa sababu yeye kazi yake kubwa ni kucheza mpira wa miguu na sio kazi nyingine. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuniambia ni mchezaji gani ambaye unatamani aendelee kusalia ndani ya Young Africans, lakini vile vile mchezaji gani ambaye unatamani aweze kuondoka ndani ya Young Africans na kupisha wengine kuingia. Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi mtazamaji.